Kuichambua taarifa husika kwa lengo la kuitumia ili itusaidia kutimiza wajibu wetu wa kuisimamia serikali kama chama mbadala nchini na chama cha upinzani bungeni. Katika uchambuzi wetu wa mwaka huu tumeona ni bora pia tufanye mapitio ya taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa miaka yote mitano ya serikali ya awamu ya tano, yaani kuanzia mwaka wa fedha 2015-16 mpaka mwaka wa fedha wa 2018-19. Hivyo uchambuzi wetu utakuwa ni uchambuzi mtambuka tangu serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ilipoingia madarakani hadi sasa. Uchambuzi huu unaibua ukweli mmoja tu kwamba miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ni miaka mitano ya kushindwa kazi na ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, yaani kwa Kiingereza 5 years of incompetence. Kwa kuwa uchambuzi wetu umebaini masuala mengi na kwa kuwa hatutaweza kuwa na muda wa kutosha kujadili masuala yote hayo, uchambuzi wetu umejielekeza katika masuala makubwa 10 kama ifuatavyo. Na ninafahamu kwamba katika chambuzi mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika, wananchi na wachambuzi mbalimbali wameibua masuala kadhaa ya hoja za ukaguzi. Ninaamini kwamba masuala hayo tayari wananchi wameyazingatia, vyombo vya habari vimeandika, na hata wachambuzi wengine ikiwemo vyama vya siasa tayari wameibua. Sitakuwa na sababu ya kuyarudia isipokuwa tu kama mifano kwa ajili ya kuweza kuonyesha uchambuzi wetu huu wa takribani miaka mitano ya serikali hii ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ambayo kwa hakika imeshindwa kazi ya kusimamia vyema matumizi ya fedha za umma. Eneo la kwanza ambalo tumelifanyia uchambuzi ni la kuporomoka kwa makusanyo ya kodi. Ndugu wananchi, mtakumbuka tangu serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli iingie madarakani, imekuwa ikijinasibu kuwa kinara wa ukusanyaji kodi. Kupitia taarifa mbalimbali za Mamlaka ya Mapato Tanzania na msemaji wa serikali, tumekuwa tukiaminishwa kwamba ukusanyaji wa mapato umeongezeka katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Hata hivyo, uchambuzi wa chama chetu cha ACT Wazalendo kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali umebaini kwamba uwezo ya serikali ya Rais Magufuli wa kukusanya mapato kulinganisha na pato la taifa umeshuka kwa kiwango cha kutisha. Hii inapelekea serikali kushindwa kutekeleza bajeti iliyopitishwa na bunge na kuifanya bajeti kuwa haina maana yeyote. Swala hili tumekuwa tukilizungumza kila mwaka tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani. Kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2016-17 ambayo ndio bajeti ya kwanza kamili ya serikali ya awamu ya tano, serikali ilipanga kukusanya shilingi trilioni 29.5 kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2017. Katika fedha hizo serikali ilikusanya shilingi trilioni 25.3 tu na hivyo kutofikia lengo la makusanyo kwa asilimia 14.33. Katika bajeti ya pili, bajeti ya mwaka 2017-18, jumla ya shilingi trilioni 31.7 zilitarajiwa kukusanywa na zilipitishwa kutumika, zilipitishwa na bunge. Serikali iliweza kukusanya kutoka vyanzo vyake vyote mwaka huo shilingi trilioni 27.7 tu, hivyo kutokufikia lengo la mkusanyo kwa asilimia 12.66. Bajeti ya tatu ya mwaka 2018-19, jumla ya shilingi trilioni 32.5 zilitarajiwa kukusanywa Lakini kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, serikali ilikusanya shilingi trilioni 25.8 tu, hivyo kutofikia lengo la makusanyo kwa asilimia 21. Makusanyo ya mapato yote ya serikali katika mwaka wa fedha 2018/19 yalikuwa ni madogo kuliko bajeti ya mwaka ulitangulia wa mwaka 2017/18 kwa shilingi trilioni 1.9, yaani chini ya asilimia 7 ya bajeti ya pili ya serikali ya awamu ya tano. Kwa miaka mitatu ya mwanzo ya serikali ya awamu ya tano, wastani wa lengo ambalo halikufikiwa kwenye mapato ya serikali ilikuwa ni asilimia 16. Yaani katika kila shilingi 100 ambayo serikali ilipanga kukusanya, serikali iliweza kukusanya shilingi 84 tu. Ukilinganisha na serikali iliyopita, kwa miaka mitatu ya mwisho ya serikali hiyo, wastani wa lengo lisilofikiwa na serikali katika ukusanyaji wa mapato ya bajeti ilikuwa ni asilimia 6.3 tu. Naomba kurudia eneo hilo. Katika miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, wastani wa kutokufikia lengo la makusanyo ni asilimia 16. Ukilinganisha na miaka mitatu ya mwisho ya serikali iliyopita, wastani ulikuwa ni asilimia 6.3, ambapo kwa mwaka 2013-14 lengo halikufikiwa kwa asilimia 9. Kwa mwaka 2014-15 lengo halikufikiwa kwa asilimia 4, na kwa mwaka wa fedha 2015-16 lengo halikufikiwa kwa asilimia 6. Kwa hiyo wastani unapata asilimia 6 tu miaka mitatu ya mwisho ya serikali ya awamu ya 4. Na kwa serikali ya awamu ya tano kutofikiwa lengo ni asilimia 16. Ndugu wananchi, duniani kote ufanisi wa taifa kukusanya kodi hupimwa kwa kutazama uwiano wa makusanyo ya kodi kwa thamani ya shughuli za uchumi katika nchi husika, yaani tax GDP ratio kwa lugha ya kiuchumi. Wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani mwaka 2015-16, uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa ilikuwa ni asilimia 13.68. Maana yake katika kila shilingi 100 inayozalishwa katika uchumi, serikali iliweza kukusanya shilingi 13.7 kama mapato yake. Huo ni mwaka 2015-16. Mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2015-16 mpaka 2020-21 uliweka lengo la uwiano wa mapato wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa kuwa asilimia 20. Naomba kurudia eneo hilo kwamba lengo la mpango wa maendeleo ya taifa ni makusanyo ya kodi kwa pato la taifa uwiano wa asilimia 20. Mwaka 2015-16 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, lengo lilikuwa ni asilimia 13, kilichofikiwa ilikuwa ni asilimia 13.7. Sasa ukitazama nyuma 2013-14 lengo makusanyo ya kodi kwa pato la taifa lilikuwa ni asilimia 16.9. Kipimo cha ufanisi kinaonyesha kuwa serikali ya awamu ya tano inashindwa kukusanya kodi kulingana na ukuaji wa uchumi wa taifa. Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mwaka 2016-17 uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa ulishuka mpaka asilimia 13.2. Mwaka 2017-18 ulishuka tena mpaka asilimia 12.8.
Na mwaka 2018-19, ambayo ndio ripoti hii ya mwaka huu, uwiano umeshuka mpaka asilimia 11.4. Na kwa kutumia kipimo hiki cha tax GDP ratio, Tanzania inashika mkia katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana yake ni kwamba tunashindwa hata na nchi kama Burundi. Hii ndiyo hali katika miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli. Ni miaka mitano ya kushindwa kazi, ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, ni miaka mitano ya kutokuwa na uwezo, yani 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, eneo la pili ambalo napenda kuwaeleza ni eneo linalohusiana na deni la taifa. Deni letu la taifa linakuwa kwa kasi kuliko kasi ya ukuaji wa uchumi. Pamoja na kuporomoka kwa uwezo wa serikali ya Rais Magufuli katika ukusanyaji wa kodi, serikali hiyo pia imeendelea kupalilia ukuaji wa deni la taifa. Serikali ya awamu ya tano iliingia madarakani deni la taifa likiwa ni shilingi trilioni 33.5 mwezi Juni mwaka 2015. Deni hilo liliongezeka kwa asilimia 22 kufikia trilioni 41 ilipofika mwezi Juni mwaka 2016. Katika ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa mwaka 2015-16 alionyesha kuwa mikopo ya biashara yenye riba kubwa na ya muda mfupi wa kuiva kabla ya kulipa iliongezeka kwa kasi zaidi ndani ya muda mfupi. Kati ya Juni 2015 na Juni 2016 mikopo ya biashara iliongezeka kwa asilimia 31. Vile vile, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, alionyesha kuwa serikali ilikopa katika soko la ndani asilimia 42 zaidi ya kiwango ilichopaswa kukopa, na hivyo kusababisha madhara makubwa kwenye uchumi, ikiwemo mzunguko wa fedha kuporomoka na kusababisha hali ngumu ya maisha ya wananchi. Na ni muhimu nisisitize hapa, na tulieleza hili katika uchambuzi wetu wa bajeti mwaka 2016-17 kwamba tulianza na mguu mbaya. Serikali ilianza kufanya makosa ilipoingia tu kwa kukopa mno kwenye soko la ndani, na hivyo kusababisha sekta binafsi kukosa fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mwaka 2016-17 mwenendo wa deni la taifa uliendelea kuwa ule ule, ambapo deni liliongezeka kwa asilimia 12 kufikia shilingi trilioni 46. Serikali iliendelea kukopa zaidi ya kiwango kwenye soko la ndani, ambapo dhamana za serikali ziliongezeka kwa asilimia 26 zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa na bunge katika bajeti. Vile vile, mwaka 2016-17 mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alieleza kuwa serikali ilikopa zaidi ya kiwango kinachotakiwa kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwa jumla ya shilingi trilioni 1.5 na kusababisha riba ya mkopo huu kuzidi kwa asilimia 269 kufikia shilingi bilioni 157. Suala kama hili lilitokea katika ukaguzi wa mwaka 2015-16 ambapo serikali ilichota fedha shilingi bilioni 441 kutoka Benki Kuu kinyume cha sheria na kuuficha mfuko huo, yani hidden loan, ili wakaguzi wasiuone. Mwaka 2017-18 mwenendo wa deni la taifa uliendelea kukua kwa tarakimu mbili, ambapo deni liliongezeka kwa asilimia 11 kufikia shilingi trilioni 51.
Mwaka 2017-18 serikali ilianza kushindwa kulipa deni la ndani kutoka kwenye mauzo ya hati fungani kama ambavyo imekuwa kawaida ya miaka ya nyuma. Mwaka huu serikali ilipaswa kulipa madeni yenye thamani ya shilingi trilioni 6.1, lakini kutoka kwenye soko la ndani iliweza kukusanya shilingi trilioni 5.7 tu. Mwenendo wa serikali kuvunja sheria ya Benki Kuu kwa kukopa zaidi ya kiwango na kujaribu kuficha deni uliendelea, ambapo shilingi bilioni 212 zilichotwa kutoka Benki Kuu katika mwaka huu wa fedha wa 2017-18. Ndugu wananchi, mwaka huu ambao tunaufanyia uchambuzi, deni la taifa limefikia shilingi trilioni 53 ilipofika mwezi Juni mwaka 2019. Deni lilikuwa kwa asilimia 4 tu kutokana na kukosekana kwa mikopo ndani na nje ya nchi kufuatia hali mbaya ya uchumi ambao ni zao la maamuzi ya serikali kama nilivyoeleza, maamuzi yaliyofanya katika mwaka wa kwanza kabisa wa bajeti ya serikali hii. Na tutaona hii pia kwenye suala la makusanyo ya kodi ambayo nimeelezea hapo juu namna gani ambavyo ufanisi wa ukusanyaji wa kodi umeporomoka kwa kiwango kikubwa katika awamu hii ya tano. Ukuaji huu wa deni la taifa haujawahi kushuhudiwa tangu nchi hii imeasisiwa. Na sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukitilia mashaka mwenendo wa ukuaji wa deni hilo. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa deni la taifa limekuwa kwa wastani wa asilimia 12.5 kwa mwaka kati ya mwaka 2015-16 mpaka mwaka 2018-19. Wakati deni hilo likiumuka hivyo, chini ya serikali ya Rais Magufuli, ukuaji wa pato la taifa yaani GDP umekuwa kwa wastani wa asilimia 6 tu. Yaani deni la taifa limekuwa mara mbili zaidi ya ukuaji wa pato la taifa. Kutokana na kukua kwa kasi kwa deni la taifa, kiwango cha bajeti kwa ajili ya kuhudumia deni, yaani fedha ambazo bunge linapanga kwa ajili ya kulipa deni lenyewe na riba yake, kimeongezeka kutoka shilingi trilioni 6.3 mwaka 2015-16 hadi shilingi trilioni 10 mwaka 2018-19. Kwa vyovyote vile, hali hii ndiyo imesababisha kinachoitwa vyuma kukaza. Maana yake mapato mengi ambayo serikali inakusanya inayatumia kulipa deni. Na hii ndiyo hali katika miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli. Ni miaka mitano ya kushindwa kazi na ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, yani 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, serikali inadaiwa na watoa huduma kwa serikali shilingi trilioni 2.7. Kutokana na ukusanyaji mdogo wa kodi na uwezo mdogo wa kubuni vyanzo vipya vya mapato, uchambuzi wetu umebaini kwamba mwaka 2015-16 madai dhidi ya serikali, yani accumulated liabilities au payables kwa lugha nyingine za kihasibu, yalikuwa jumla ya shilingi trilioni 1.98, ambapo ziliongezeka mpaka shilingi trilioni 2.8 mwaka uliofuata 2016-17. Hili ni ongezeko la asilimia 40 ndani ya mwaka mmoja. Mwaka 2017-18 madai ya watu, yani makampuni binafsi, wakandarasi na kadhalika, dhidi ya serikali yaliongezeka mpaka kufikia shilingi trilioni 3, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka mwaka uliopita. Mwaka 2018-19 madai haya yameshuka kidogo mpaka shilingi trilioni 2.3, yameshuka kama kwa shilingi bilioni 300 hivi, lakini ni kiwango kikubwa sana cha pesa za watu ambazo serikali inazishikilia mkononi baada ya kupokea huduma za watu hao. Na naomba nifafanue hapa kwamba hizi ni fedha za watu ambao wanatoa huduma kwa serikali, lakini hawalipwi. Na wanapokuwa hawalipwi, uwezo wa watu hawa kuendelea kufanya shughuli za uzalishaji unakuwa ni mdogo. Sasa ukijumlisha madai haya ya watu ambao wanatoa huduma za serikali hawalipwi na madai ya marejesho ya kodi ambayo sekta binafsi wanaidai serikali yenye thamani ya shilingi trilioni 2, kwa muktadha huo ni dhahiri kwamba mchawi wa mdororo wa uchumi, mchawi wa mdororo wa uchumi, nataka kurudia, kwa muktadha huo ni kwamba mchawi wa mdororo wa uchumi ni serikali yenyewe, kwani inashikilia fedha za wakandarasi na watoa huduma na hivyo kudumaza shughuli za uzalishaji mali na wakati mwingine kufukarisha wananchi. Taasisi inayoongoza kuwa na madai makubwa ni wakala wa barabara nchini, yani TANROADS, ambapo katika mwaka wa fedha 2018-19 peke yake inadaiwa shilingi bilioni 949, ikiwemo adhabu yani penalties za thamani ya shilingi bilioni 224, na penalties hizi zingeweza kuepukika iwapo serikali ingekuwa inawalipa wakandarasi kwa wakati. Kwa kuwa serikali kushindwa kuwalipa wakandarasi kwa wakati imesababisha hasara ya bilioni 224 ambazo zimekuwa ni penalty ambazo serikali inabidi kuwalipa. Hii ndiyo hali katika miaka mitano ya serikali chini ya Rais Magufuli. Ni miaka mitano ya kushindwa kazi, ni miaka mitano ya uholela katika usimamizi wa fedha za umma, ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, yani 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, serikali yenu hii chini ya Rais Magufuli haina tena uwezo wa kulipa madeni ya ndani kwa ukamilifu. Na hili tulilieleza kuanzia mwaka jana kwenye uchambuzi wa mwaka wa fedha 17-18. Na kama tulivyobainisha hapo awali kuhusu uwezo mdogo wa ukusanyaji wa kodi nchini chini ya serikali ya Rais Magufuli, kwa mwaka wa fedha 2018-19 makusanyo yote ya kodi za serikali yalikuwa ni jumla ya shilingi trilioni 15.1, wakati malipo yote ya madeni ya ndani na ya nje yalikuwa ni jumla ya shilingi trilioni 10, sawa na asilimia 67 ya makusanyo yote ambayo TRA inakusanya. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kuwa katika kila shilingi 100 zilizokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania mwaka 2018-19, shilingi 67 zililipa deni la taifa, na hivyo nchi yetu kubakia na shilingi 33 tu kugharamia mambo mengine ikiwemo kulipa mishahara ya watumishi na miradi ya maendeleo. Sasa kutokana na hali hii, serikali ilikopa ili kulipa madeni, lakini bado pesa ilizokopa hazikutosha kulipa madeni hayo kutokana na soko la ndani kudorora, yani domestic market ya nchi ambapo serikali huwa inakwenda kukopa ilidorora. Serikali ilipanga kukopa shilingi trilioni 5.7, lakini iliweza kupata shilingi trilioni 3.9 tu, sawa na asilimia 68 ya matarajio. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa serikali ya awamu ya tano inayoundwa na Chama cha Mapinduzi imeshindwa kusimamia vema uchumi wa taifa kiasi kwamba haina uwezo wa kusimamia deni la taifa kiasi cha kushindwa kulipa deni la ndani, yani rollover, kwa ukamilifu wake. Tumeona kuwa uwezo wa soko la mikopo ya ndani kulipa deni la ndani ulikuwa ni asilimia 68 tu ya deni zima. Maana yake asilimia 32 ya malipo ya madeni ya ndani ilibidi ama tukope nje ili kulipa ndani au kutolipwa kabisa. Yote haya yamesababishwa na uwezo mdogo wa viongozi wa serikali ya awamu ya tano. Ndio maana tunasema hii ni miaka mitano ya uholela katika usimamizi wa fedha za umma, 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, serikali yenu pia inaficha madeni ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Mbali na ukusanyaji hafifu wa kodi, ukuaji wa deni la taifa na kushindwa kulipa madeni ya ndani, Uchambuzi wetu umebaini kwamba serikali imekuwa ikieleza deni la taifa kuwa dogo kuliko uhalisia. Yaani serikali imekuwa inaficha kiwango halisi cha deni la taifa. Mathalan, mwaka 2015-16 deni la taifa liliripotiwa bila kutajwa kwa shilingi trilioni 3.2 ambazo mifuko ya hifadhi ya jamii inaidai serikali. Mwaka 2016-17 shilingi trilioni 4.6 za mifuko ya hifadhi ya jamii pia hazikuripotiwa. Mwaka 2017-18 vile vile fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii hazikuripotiwa. Na wananchi, naomba niwaambie kwamba mwaka huu katika ripoti ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametoa mwaka huu, serikali imeficha, yani hicho kipande cha madeni ambayo mifuko ya hifadhi ya jamii inaidai serikali, ambacho kimekuwa kikiripotiwa na kila mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali toka mzee Ludovick Uto, baadaye Profesa Musa Assad, miaka yote eneo hilo limekuwa likiripotiwa kama madeni ambayo serikali inayaficha, haisemi katika kiasi cha deni la taifa. Mwaka huu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameondoa kabisa eneo hilo, hakutambua kabisa madeni hayo, na hii inaleta wasiwasi kwamba wastaafu hawataweza kulipwa wanapofikia umri wa kustaafu. Kutotambua madeni haya kwa deni la taifa kunaweka hatarini uhai wa mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo wastaafu wanategemea kwa maisha yao ya uzeeni. Tanzania hupata wastaafu takriban 3,500 kila mwaka. Hivyo kutotambua madeni ya mifuko ya hifadhi ya jamii kwenye deni la taifa kunasababisha wastaafu wengi kuhangaika bila kulipwa mafao yao kwa muda mrefu. Mwaka 2018-19 pekee, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alikagua mafaili ya wastaafu 3820 ambao wangepaswa kulipwa jumla ya shilingi bilioni 156.57.6 kama mafao yao. Wastaafu karibuni wote wa mwaka huu wa fedha hawajalipwa mafao, na wastaafu wengi wa mwaka wa fedha uliopita hawajalipwa mafao. Kuna zaidi ya wastaafu 7,000 ambao wako mtaani hivi sasa hawajalipwa mafao yao kwa sababu ya serikali, moja, kutokuwa na fedha, lakini pili, kutotambua madeni ya mifuko ya hifadhi ya jamii katika madeni ya taifa kwa ujumla yake. Hii ndio hali ambayo miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano imeifikisha nchi yetu. Ni miaka mitano ya kushindwa kazi, ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, ni miaka mitano ya uholela katika usimamizi wa fedha za umma, yaani ni 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, ufisadi umerudi nchini. Katika mwaka wa fedha huu, taarifa zinaonyesha kwamba, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinaonyesha kwamba ufisadi kupitia mizigo inayoingia nchini kwenda nje ya nchi, yaani transit goods, umeongezeka sana. Mnafahamu kwamba nchi yetu ni lango kuu la kupitisha bidhaa mbalimbali kwenda nchi jirani. Pamoja na uzembe wa serikali ya Chama cha Mapinduzi unaofanya tusinufaike sana na bandari zetu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini bandari hizo zimekuwa chanzo cha mapato ya serikali. Kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hukagua mizigo inayokwenda nje ya nchi kupitia bandari zetu, kujiridhisha endapo imevuka mipaka ya nchi au la. Katika mwaka wa fedha 2018-19, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha kuwa bidhaa zenye thamani ya kodi ya shilingi bilioni 312 ziliingizwa nchini kama transit goods, lakini hazikutoka nje ya mipaka yetu.
Wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani mwaka 2015-16, kodi iliyokwepwa kwa transit goods ilikuwa ni shilingi bilioni 42 tu. Mwaka 2017-18 upotevu huu wa kodi kwa transit goods ulifikia shilingi bilioni 108, ambayo ni ongezeko la ukwepaji kodi kwa njia hii kwa asilimia 742. Huu ni uthibitisho kuwa ama uwezo wa serikali kusimamia makusanyo ya kodi kama bidhaa zinazokwenda nje ya nchi ni mdogo, au serikali imeachia wafanyabiashara wachache kufaidika na ukwepaji huu wa kodi kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Haiyumkiniki wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, uwezo wa kukusanya ukwepaji wa kodi kupitia transit goods ulikuwa ni bilioni 42. Leo hii mwaka 2018-19 ambapo anakamilisha muda wake wa mwisho wa kuondoka madarakani, ukwepaji wa kodi kupitia transit goods umekuwa ni bilioni 312. Ongezeko la kutoka bilioni 42 mwaka 2015-16 wakati Rais Magufuli anaingia madarakani mpaka bilioni 312 mwaka huu. Hii ndiyo hali halisi ya serikali ya Rais Magufuli ndani ya miaka mitano. Ni serikali ambayo imeshindwa kazi, ni serikali ambayo inaongoza kufuja fedha za Watanzania, ni serikali inayoendeshwa kiholela. Yaani hii ni miaka mitano ya 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, kesi dhidi ya serikali zimeongezeka mno. Wataalamu wanaita contingent liabilities. Sasa zimefikia shilingi trilioni 1.68. Hili ni eneo lingine ambalo uchambuzi wetu umegundua kwamba madeni yanayoibuliwa na kesi mbalimbali ambazo serikali inafunguliwa na watu yameongezeka sana, na hii inatokana na mikataba ambayo watu hao waliingia na serikali na serikali kushindwa kuzingatia mikataba hiyo. Katika kipindi tunachotazamia kuanzia mwaka 2015-16 mpaka sasa, mashtaka dhidi ya serikali yameongezeka sana, na hivyo kuongeza kiwango cha madeni yanayoweza kuibuka, yaani contingent liabilities. Mwaka 2015-16 serikali ilikuwa na kesi kwenye mahakama mbalimbali zenye madai ya jumla ya shilingi bilioni 850. Mwaka 2016-17 madeni hayo, kesi hizo ziliongezeka kwa thamani ya bilioni 135. Mwaka 2017-18 madeni ya serikali kutokana na kesi yaliongezeka kwa shilingi bilioni 52, na mwaka 2018-19 yameongezeka kwa jumla ya shilingi bilioni 639. Kutokana na maongezeko ya madai yanayozaliwa na kesi zilizopo mahakamani, serikali ina jumla ya kesi zenye thamani ya shilingi trilioni 1.68 kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali katika miaka minne ambayo tumeichambua. Ongezeko la madai dhidi ya serikali linaongezeka kwa kasi sana, na hii inatokana na serikali hii ya awamu ya tano kutojali mikataba ambayo imeingia na wawekezaji nchini. Ongezeko la madai dhidi ya serikali kati ya mwaka 2017-18 na 2018-19 lilikuwa ni kwa asilimia 1228. Hii ni ishara kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli haiaminiwi tena na watu, na watu wanaona bora waende mahakamani, tena mahakama za kimataifa. Pia hii inaonyesha uzembe wa hali ya juu wa serikali katika kushughulikia mikataba mbalimbali. Hii ndio hali katika miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ni miaka mitano ya kushindwa kazi, ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, ni miaka mitano ya uholela katika usimamizi wa fedha za umma, yaani 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, manunuzi yasiyofuata sheria Sasa yamefikia thamani ya shilingi trilioni 1.41. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa jumla ya hoja za ukaguzi kwenye eneo la manunuzi ya umma ni shilingi trilioni 1.4, kwamba 2015-16 shilingi bilioni 148.5, 2016-17 shilingi bilioni 627, 2017-18 shilingi bilioni 570, 2018-19 shilingi bilioni 66. Lakini ni muhimu nieleze hapa kwamba taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2018-19 haikujumuisha taarifa kadhaa nyeti za manunuzi. Hoja kubwa katika ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali miaka yote kabla ya mwaka 2018-19 ni hoja ya manunuzi kutoka nje ya watoa huduma wasiothibitishwa, yaani kwa Kiingereza goods from unapproved suppliers. Hii ni hoja ambayo imekuwa ikitokea kila mwaka. Hoja hii imekuwa hoja ya kudumu katika ripoti zote za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali sura ya 9. Mwaka 2017-18 hoja hii ilikuwa na hoja ya ukaguzi ya thamani ya bilioni 432. Hata hivyo, kwa sababu ambazo hatujazibaini, na naomba kurudia hapo, kwa sababu ambazo bado hatujazibaini, ukaguzi wa mwaka 2018-19 umeacha kabisa eneo hili la manunuzi kutoka kwa unapproved suppliers. Bado tuko kwenye mshangao. Hatujui mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amelazimika kuficha nini. Je, ni maelekezo kutoka juu? Ni kuifichia aibu serikali? Au ni kufunika kombe katika mwaka huu wa uchaguzi? Na naomba hapa nikumbushe kwamba mwaka 2016-17 mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alihoji shilingi bilioni 52 ambazo zilitumika kununua ndege aina ya Bombardier kwa ajili ya shirika la ndege la taifa. Mwaka 2017, 18, 19 katika maandalizi ya ukaguzi kulikuwa na ukaguzi kufanywa kwenye manunuzi ya ujenzi wa reli ya kati, yani Standard Gauge Railway, ya ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, yani Stiegler's Gorge, ya manunuzi ya ndege za ziada ikiwemo Dreamliner. Lakini katika hali ya kushangaza, katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo ameitoa mwaka huu na kuwasilishwa bungeni, eneo hili katika sura ya 9 la taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali limeachwa kabisa. Tunapenda mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali au waeleze Watanzania ameficha nini katika eneo hili ambalo linatokea kila mwaka, kilichosababisha mwaka huu eneo hili la goods from unapproved suppliers kutowekwa kwenye ukaguzi wake ni nini ambacho kimefichwa. Lakini yote hii inatuonyesha, wawe wanaficha au hawafichi, kwamba tumekuwa na miaka mitano ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, miaka mitano ya kushindwa kazi, miaka mitano ya kufuja fedha za umma, miaka mitano ya uholela kwenye usimamizi wa fedha za umma, yaani 5 years of incompetence. Ndugu wananchi, bado serikali ya awamu ya 5 inaendelea kutumia fedha za umma bila kufuata katiba. Serikali imetumia matrilioni ya fedha bila kupitisha kwenye mfuko mkuu wa serikali, yaani Consolidated Fund. Katika uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tulioufanya mwaka 2018, tulionyesha kuwa shilingi trilioni 1.5 hazikujulikana zilikwenda wapi. Hoja yetu hiyo ilipelekea kufanyika kwa uhakiki maalum na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Ambapo bado serikali ilishindwa kuonyesha zilipokwenda fedha hizo, zaidi ya kudai kuwa zilihamishiwa Ikulu kwa matumizi ya shilingi bilioni 976 kati ya shilingi trilioni 1.5. Lakini mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakupewa uthibitisho wowote wa matumizi ya fedha hizo bilioni 976 kati ya trilioni 1.5. Katika uchambuzi wetu wa mwaka huu 2019, mwaka jana 2019, tulionyesha kuwa katika ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa bajeti 2017-18, shilingi bilioni 800 hazikutolewa kwa ajili ya ukaguzi, kwa maana hazikukaguliwa. Mwaka huu mambo ni tofauti, kwani kiwango cha fedha kilichotolewa kutoka mfuko mkuu wa serikali kwenda kwenye matumizi ya serikali ya wizara, idara na mikoa kilizidi kiwango kilichokuwamo kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kiwango kilichozidi kilikuwa ni shilingi trilioni 1.2 ambazo zilitolewa kama mkopo, yani overdraft, kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Na naomba hapa kidogo nieleze utaratibu wa uendeshaji wa bajeti ya serikali. Serikali kwa mujibu wa sheria ina haki ya kukopa kutoka Benki Kuu. Kwa hiyo ikiwa haina fedha, kuna kiwango maalum ambacho inaweza ikakopa kutoka Benki Kuu, wanaita overdraft, ambacho kinapaswa kulipwa ndani ya mwaka wa fedha unaofuata. Lakini toka serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, imekuwa ikichukua hizi overdraft kutoka Benki Kuu mwaka hadi mwaka bila kulipia, kitu ambacho kimesababisha matatizo makubwa sana katika ukwasi ndani ya Benki Kuu ya Tanzania. Sasa tatizo kubwa la mwaka huu ni kwamba katiba ya nchi imevunjwa kwa serikali kupokea fedha na kuzitumia bila kwanza kupita kwenye mfuko wa serikali. Katiba yetu ibara ya 135 inataka kuwa fedha yote inayokusanywa kutoka vyanzo vyote vya mapato lazima kwanza iingie mfuko mkuu wa serikali kabla kuruhusiwa kutolewa ili itumike. Mwaka wa fedha 2015 18-19 serikali ilitumia shilingi trilioni 1.7 bila kwanza kupita kwenye mfuko mkuu wa serikali. Baadhi ya fedha hizi zinatokana na mikopo kutoka nje, shilingi trilioni 1.2, ambapo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema zilikwenda kulipia miradi ya maendeleo moja kwa moja. Lakini ni muhimu sana nifafanue kwa ufupi kwa nini eneo hili ni muhimu katika usimamizi wa fedha za umma kwa mujibu wa katiba yetu. Kwanza, hakuna fedha ya umma inayotoka mfuko mkuu wa serikali bila kwanza kupata idhini ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Yaani, serikali ikikusanya fedha, ikipata fedha popote, inaziingiza mfuko mkuu wa serikali, yani consolidated fund. Kabla ya kuzitoa, inaenda kumuomba idhini mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ndio maana kwa Tanzania tunaita Controller and Auditor General, yaani mdhibiti anayedhibiti fedha kutoka na mkaguzi kwamba anayekagua baada ya fedha hizo kutumika. Kwa hiyo matumizi ya fedha za umma yakitumika bila kupita mfuko mkuu wa serikali, maana yake ni kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajaidhinisha. Hii ni hatari sana, kwani ni rahisi fedha za umma kutumika vibaya. Hizi shilingi trilioni 1.7 zinazotokana na mikopo kutoka nje zimelipwa huko huko nje. Kwa mfano, kununua ndege za ATCL. Zinaweza kuwa pia zimetumika kuwekwa kwenye akaunti za watu binafsi huko huko nje. Fedha kutopita mfuko mkuu wa serikali ni kichaka cha kukwepa udhibiti wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili kufanya ubadhirifu. Uvunjifu huu wa katiba umeshamiri tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani.
Rais Magufuli na serikali yake hawataki kudhibitiwa. Kwa hiyo wanataka wakikusanya wazitumie moja kwa moja. Katiba yetu inataka ukikusanya peleka Consolidated Fund. Ukitaka kuzitumia muombe mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili fedha zitoke ili aweze kuzikagua. Lakini Rais Magufuli yeye na watu wake na hazina yake wanakusanya, wanatumia bila kuingiza kwa mfuko mkuu wa serikali. Matokeo yake ni kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hataona matumizi hayo. Hii ni hatari kubwa sana, ni uvunjifu mkubwa wa katiba ambao kwenye nchi zingine uvunjifu huu wa katiba ungepaswa kuwa ni shtaka ndani ya bunge la kumuondoa rais madarakani. Tangu mwaka 2015-16 mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekuwa akionyesha namna katiba haizingatiwi, lakini pia namna mifumo ya udhibiti katika mfuko mkuu wa hesabu za serikali haizingatiwi. Mwaka 2015-16 kulikuwa na tofauti ya shilingi trilioni 2.9 katika masalio ya fedha katika hesabu jumuifu, lakini serikali haikuweka wazi, yani haikufanya disclosure, ilificha, kitu ambacho kilisababisha hesabu jumuifu za taifa kutokuwa sahihi na kupata hati mbaya ya ukaguzi, yani adverse opinion. Mwaka 2016-17 shilingi trilioni 1.5 hazikutolewa uthibitisho wa matumizi yake kwa ajili ya ukaguzi kama ambavyo tulieleza kwa kina sana mwaka huo. Mwaka 2017-18 shilingi bilioni 800 hazikuwa na uthibitisho wa matumizi yake kama tulivyoeleza mwaka jana. Mwaka 2018-19 mahesabu ya mwaka huu, mfuko umetoa fedha zaidi ya ilizopokea shilingi trilioni 1.7 na hazikuingizwa kabisa katika mfuko mkuu wa serikali. Yote haya yanatokea kwa sababu ya kukosekana kwa mifumo madhubuti ya uwajibikaji, kwani uvunjifu wa katiba ni kosa kubwa linalostahili adhabu kubwa. Hii ndiyo hali katika miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ni miaka mitano ya kushindwa kazi, ni miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, ni miaka mitano ya uholela katika usimamizi wa fedha za umma, yaani 5 years of incompetence. Eneo la mwisho, ndugu wa Tanzania, ni ukaguzi wa Benki Kuu ya Tanzania, ambao ni eneo linalotia mashaka. Wakati akikabidhi ripoti ya mwaka 2018-19 kwa rais, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alisema kuwa moja ya mafanikio ya mwaka huu ni CAG kufanya ukaguzi wa Benki Kuu yeye mwenyewe bila kutumia makampuni binafsi. Napenda kuwakumbusha Watanzania kuwa kufuatia kashfa ya wizi wa fedha za EPA, serikali, Benki Kuu, Bunge, na nakumbuka mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya mashirika ya umma wakati huo, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wakati huo Mzee Ludovick Uto, walikubaliana kuwa Benki Kuu inapaswa kukaguliwa na chombo huru kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Haya pia yalikuwa ni maelekezo ya IMF, International Monetary Fund, kwa ajili ya kudhibiti ubadhirifu ambao ulikuwa umeshamiri ndani ya Benki Kuu. Ilikubaliwa kuwa moja ya makampuni makubwa ya ukaguzi, wenyewe wanaita the Big Four, hawa Deloitte, PwC, KPMG, Ernst & Young, moja ya makampuni haya ndiyo yawe yanafanya ukaguzi huo. Na nitapenda kuwakumbusha kwamba ni makampuni haya ndio ambayo yaligundua uporaji uliofanywa Benki Kuu katika EPA mwaka ule 2005 2006. Mwaka 2018 serikali yetu iliamua kununua korosho kwa kutumia fedha kutoka Benki Kuu. Kutokana na korosho zile kukosa soko mpaka wakati wa mwaka wa fedha unakwisha Juni 2019, fedha zilizochukuliwa kutoka Benki Kuu hazikuwa zimerudi. Serikali haikutaka hoja hii kuonyeshwa katika taarifa ya ukaguzi hii ambayo tunaijadili. Vile vile katika manunuzi ya ndege Kutoka kampuni mbalimbali ambazo Tanzania imeagiza ndege, kulikuwa na fedha ambazo zimetolewa Benki Kuu na kulipwa kwa akaunti nyingine kabla ya kulipwa kwa akaunti za makampuni yanayotengeneza ndege hizo. Na naomba hapa nieleze kidogo. Serikali inapaswa kulipa kutoka benki yake kwenda moja kwa moja kwa kampuni ambayo serikali inanunua au inapata huduma. Kwenye manunuzi ya ndege, serikali imekuwa ikitoa fedha kutoka kwenye benki yake, yani Benki Kuu ya Tanzania, kupeleka kwenye akaunti nyingine ambayo haieleweki ni ya nani, na akaunti ile ndio ambayo inalipa kwenda kwenye makampuni ambayo yanatengeneza ndege. Sasa ili kuficha mambo haya, iliamuriwa kuwa kampuni binafsi zisikague tena Benki Kuu ya Tanzania. Na chokochoko hii imeanza kati ya Julai na Septemba mwaka 2019 baada ya benki kufunga mahesabu yake yanayoishia Juni 2019. Aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wakati huo hakukubaliana na maamuzi haya kwa maandishi, na mimi ninazo barua ambazo zinahusisha Ikulu, Wizara ya Fedha na National Audit Office kumlazimisha kinyume na katiba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutoruhusu makampuni binafsi kukagua Benki Kuu. Tunatoa wito kwa shirika la fedha la kimataifa, yani IMF, na hili mimi binafsi nimeshawaambia IMF kwa barua na kwa kukutana nao kwamba ufanyike ukaguzi maalum Benki Kuu ya Tanzania kwa mwaka wa fedha 2017-18 na mwaka wa fedha 2018-19 ili kubaini ni nini kinachofichwa katika kuzuia kampuni binafsi zenye weledi mkubwa wa ukaguzi kukagua Benki Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa makubaliano baada ya kashfa ya EPA kuwa imetokea. Ndugu wananchi, hizo ndo hoja zetu 10 ambazo tumezieleza kwa miaka mitano. Mtaona kwamba hatukujikita kwenye mwaka wa fedha huu peke yake. Tumejikita kwenye miaka yote mitano kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunataka Watanzania muone kipindi chote hichi ambayo serikali ya CCM chini ya Rais Magufuli imekuwa madarakani, ni namna gani fedha zenu zinavyoharibiwa, zinavyotumika vibaya, katiba inavyokanyagwa kanyagwa, usimamizi wa fedha holela. Tumetaka kuwaonyesha kwa miaka mitano. Nafahamu kwamba kuna hoja nyingi moja moja za ukaguzi wa mwaka huu husika. Tumeona ukaguzi wa vyama vya siasa, tumeona namna gani ambavyo kuna hoja nyingi sana dhidi ya jeshi la wananchi Tanzania kwenye ukaguzi, na mara nyingi sana mimi sipendi kulisema jeshi, lakini inaonyesha dhahiri kwamba miaka hii mitano toka Rais Magufuli aingie madarakani na kuanza kulitumia jeshi kwenye masuala ya kiraia, analichafua jeshi, kwa sababu ukisoma taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuna hoja nyingi za ubadhirifu, udokozi zinazofanywa na jeshi kupitia shirika lake la Mzinga, kupitia jeshi lenyewe, kupitia jeshi la kujenga taifa. Haya ni mambo ambayo yamo ndani ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini ni mambo ambayo yanalitia doa jeshi letu, kwa sababu mkuu wa majeshi amekubali kuruhusu serikali na wanasiasa kulitumia jeshi kwenye masuala ya kiraia, na matokeo yake jeshi linachafuka sana. Bila shaka yoyote ile, serikali ya CCM ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli haingependa ukweli unaotokana na hoja za mkaguzi ujulikane kwa Watanzania maskini ambao fedha zao wanazokatwa katika kodi ndizo zimekuwa zikifanyiwa ufisadi na kufujwa. Lakini sisi kama chama makini na chama mbadala Kinachotegemewa na Watanzania kuongoza mabadiliko wanayoyataka. Tuna wajibu wa kuwaonyesha kwamba miaka 5 ya serikali hii si chochote bali ni ya ulaghai uliokusudiwa kuficha miaka 5 ya kushindwa kazi, miaka 5 ya kufuja fedha za Watanzania, miaka 5 ya uholela kwenye usimamizi wa fedha ya umma, yani 5 years of incompetence. Njia pekee ya kubadilisha haya ni kuiondoa CCM madarakani. Watanzania hatuwezi kuendelea kukamuliwa kila siku ilhali fedha zetu zikafujwe namna hii na watawala chini ya serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, wanaotulaghai kwamba eti ndio wakombozi wetu. Wanatuambia hapa kazi tu, kumbe ni kazi ya kupiga fedha za Watanzania. Hali hii imechosha, hali hii imetosha. Na sisi ACT Wazalendo tumedhamiria kuifikisha mwisho. Tutashirikiana na nyinyi Watanzania kuhakikisha tunaiondosha hali hii na tunaunda serikali mpya inayowajibika kwenu na ambayo italinda kila senti ya fedha zenu zinazokusanywa kutokana na kodi zenu na itakayotuletea maisha ya raha na furaha kwa kila mmoja wetu, yaani kazi na bata. Kabla sijamaliza, nieleze kwamba kumekuwa na hoja mbalimbali za ukaguzi ambazo zinajadiliwa. Kuna hoja ambayo inazungumzwa sana sasa hivi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kutumia fedha bila kupita kwenye bajeti. Ni muhimu sana Wizara ya Maliasili na Utalii na hasa Waziri wa Maliasili na Utalii ndugu Hamis Kigwangalla awajibike kwa hili kwa sababu ni doa. Lakini pia ndani ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeonyesha kwamba waziri wa mifugo ndugu Luhaga Mpina ametumia zaidi ya shilingi milioni 20 kukodisha ndege kwenda Mwanza na Geita kwa ajili ya shughuli wanazosema cattle dipping event, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameainisha kusema kwamba hapakuwa na udharura wowote wa kufanya hivi. Lakini mimi siwalaumu mawaziri hawa vijana kwa matumizi mabovu, kwa sababu bosi wao ndio ameweka mfano. Kuna wao wanafuata kile ambacho bosi wao anafanya. Na tukiendelea kuwa na hali hii, tukiendelea kuwa na bosi wa namna hii ambaye hautoi mifano mizuri kwa watu wake wa chini, nchi yetu itaingia kwenye hasara kubwa sana. Na ndio maana nawataka Watanzania wote mnaonisikiliza kwamba tufanye kazi moja kubwa mwaka huu itakapofika mwezi Oktoba, Mungu akitujalia, tuiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Tusipofanya hivyo, tukawa na miaka mingine mitano ya incompetence, tutawarithisha watoto wetu nchi ambayo imefilisika. Na tumekuwa tukiwaeleza haya Watanzania toka mwaka wa kwanza. Tuliwaeleza Watanzania kwamba hizi sera za uchumi, sera fyongo ambazo zinatekelezwa na serikali hii zitagonga ukuta tu. Sasa zimegonga ukuta. Hata uwezo wa serikali kukopa ndani umeanguka. Makusanyo ya kodi yameporomoka. Miaka yote bajeti ya mwaka unaofuata huwa ni kubwa kuliko bajeti iliyopita. Kwa mara ya kwanza toka nchi yetu ipate uhuru tumeshuhudia bajeti ya 2018-19 imekuwa ni ndogo kwenye utekelezaji kuliko bajeti ya 2017-18. Na hii ni dhahiri kwamba mwaka unaokwenda zaidi hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa nawaomba sana Watanzania tuzingatie haya. Tuachane na miaka hii mitano of incompetence, 5 years of incompetence. Twende tukaunde serikali inayoheshimu katiba, inayozingatia sheria, serikali ambayo itawaondoa kwenye dimbwi la umaskini. Serikali ambayo haitapiga kelele ya hapa kazi tu wakati matrilioni ya fedha za umma yanatumika vibaya, bali serikali ambayo itahakikisha mnafanya kazi na kupata ujira wenu. Serikali ambayo Haitakaa miaka 5 bila kuwapandishia mishahara watumishi wa umma. Na naomba niwaeleze watumishi wa umma hapa kwamba tunajua lawama zote hizi na wao zitawafikia, lakini sisi tunafahamu wao wanajitahidi kufanya kazi kwa weledi, lakini wanasiasa wanaowaongoza wanawapa maelekezo ya kinyume cha katiba, maelekezo ya kinyume cha sheria, maelekezo ambayo yanasababisha lawama zote hizi zitakwenda kwao. Nachotaka kuhakikishia ni kwamba tutakapofanya mabadiliko ya serikali wasiwe na mashaka. Watumishi wa umma wote kwanza tutawalipa malimbikizo ya nyongeza zao zote za mishahara kwa miaka 5 ambayo serikali ya Magufuli imewanyima, na tutawapa uhuru wa kufanya kazi kwa mujibu wa professionalism zao. Hatutawaingilia. Tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tutafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Kwa naomba watumishi wa umma washirikiane nasi kuiondoa hii serikali ambayo inawafanya wao waonekane ni incompetent kwa sababu ya maelekezo ambayo wanapewa na wakubwa wao. Mwisho kabisa, pamoja na salamu zangu za Pasaka kwa wananchi wote, napenda kutumia fursa hii kuwasihi ndugu zangu wa Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari kubwa kuhusu janga la virusi vya korona. Hata tunapojiandaa kusherekea sikukuu ya Pasaka, tuendelee kujihadhari sana na kusikiliza tahadhari tunazopewa na wataalamu wa afya. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.